Alhamdulillahi alladhi amara kulla hinin wa zamanin biulama wa huffaz wa awliya wa zuhad وجعل كونهم في حياتهم سبب نجاة الخلق والأمان، وجعل ذكرهم بعد مماتهم سبب الرحمة والغفران. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين، أما بعد. Naam, watukufu wa Kiislamu, namhimidi Allah tabaraka wa taala ambaye ameimarisha na kupendezesha kila wakati akawaweka ulama na mahufadh wenye kuhifadhi vizuri. Na muhimidi Allah tabaraka wa taala ambaye kapendezesha kila wakati akaweka vipenzi wake wenye karamu na kufanya maajabu. Na muhimidi Allah tabaraka wa taala ambaye kila wakati aliupendezesha kuwaweka wenye kuichukia dunia na kuipa talaka. Na muhimidi Allah tabaraka wa taala ambaye amejalia yote hayo na wote hao ndiyo sababu ya kufaulu kwa watu na kupata usalama. Yaani kusoma watu wakubwa katika tarikhi inakujaliaga wewe ufaulu na upate amani na usalama kwenye matatizo ambayo yatakutokea. Allah aliwaweka watu wazito katika tarikhi ili wewe utakapowakumbuka baada ya kufa kwao iwe ni sababu ya wewe kupata huruma na msamaha. Yani hivi vikao vyetu hapa tunataka kumzungumza mmoja katika tarikhi, mtu mmoja mkubwa kweli, ni sababu ya sisi katika kikao chetu hichi Allah kutuhurumia na kutusamehe, kwa sababu ni darsa na ni mawaidha. Nashahidilia hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake. Pia nashahidilia kwamba bwana wetu Muhammad ni mja wake Allah na ni mtume wake. Allah msalie msalimishe mtume huyu na watu nyumbani kwake na uwasalimishe kuwasalimisha kukubwa mpaka siku ya Kiyama. Sawa, watukufu wa Kiislamu, mukadima wangu huyu nataka niusharehishe kidogo pale niliposema kwamba wazungumza watu wakubwa hawa ni sababu ya sisi kufaulu, ni sababu ya sisi kufaulu, pia ni sababu ya sisi kupata usalama. Nimemaanisha kauli ya Allah tabaraka wa taala alipomwambia mtume wake, wa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli ma nuthabbitu bihi fuadaka, tunakusomea habari za mitume ili tukuthibitishe kifua chako.
Si ndio kuongoka huko na kupata usalama. Utakapotokewa na janga, utakapotokea na stress katika maisha, utakapotokea na jambo ambalo limekuudhi au jambo ambalo umeshindwa kujikwamua likakuumiza, ukisoma sira za waliokuwa kabla na matatizo yaliyotokea, ila na kusababisha wewe uweze kuvumilia. Kumbe na wenyewe iliwatokea watu wema hawa, kama jinsi tutakavyosikia katika kisa cha huyu mtu mkubwa. Niliposema kuwakumbuka hao watu waliotangulia wakubwa ni sababu ya sisi kupata huruma na msamaha. Nimemaanisha hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha au inna lillahi ta'ala malaikatan sayyahin fil ard fa idha wajadu qauman yadhkuruna Allah ta'ala tanadaw wa qalu halumma ila bughyatikum. Allah tabaraka taala huwa anawatuma malaika wenye kuzunguka ulimwenguni. Malaika hao wanapopata watu wamekaa kwenye kikao na mdhukuru Allah, kama kikao chetu hichi, wanasema njooni haraka haraka, tumepata malengo yetu na kile ambacho tulikuwa tunatafuta. Fayajiuna fayahufuna bihim, malaika wanafika wanakuja katika kile kikao wanakizunguka. Faidha saidu ila samaa fayaqulu Allahu taala, wanakizunguka kile kikao kwa mbawa zao. Wakipanda mbinguni, Allah anauliza ala ayi shay'in taraktum ibadi yasnaun, mmewaacha vipi waja wangu wakifanya? Wa huwa a'lamu bihim, Allah anajua, na yeye anauliza hilo swali, anajua kuliko wenyewe. Qalu taraknahum yahmadunaka wa yusabbihunaka wa yadhkurunaka. Malaika wanamjibu Allah, wanaambia tumewaacha wako na kuhimidi, wanakusabihi, wanakutaja. Fayaqulu fa ayu shay'in yatlubun, Allah anawauliza wanataka nini? Fayaquluna aljanna, malaika wanasema jinsi tulivyowaona katika kikao chao wanataraji pepo. Kikao chetu tunataraji pepo. Fayaqulu Allahu azza wa jalla hal raauha, Allah anauliza malaika, hiyo pepo washaiona? Fayaquluna la, malaika wanamjibu Allah hawajaiona. Fayaqul Allah anafika anawaambia malaika kaifa law raaha, kaifa law raauha, hawajaiona pepo, wanapoteza juhudi zao, wanaacha mambo yao mengi mazuri, wanakaa katika kikao hicho kizuri, hawajaiona hiyo pepo. Vipi sasa wangeiona? Maana tungeikaa hapa hatungetokaga mpaka usiku, dunia ingefika na simama, tungeona pepo, dunia ingesimama, kila mtu angekaa anamwabudu Allah, anangoja afe, hakuna kula, hakuna kwenda sehemu yoyote, tunangoja ufe. Ndio maana Allah akatuficha pepo sioni. Fayaquluna law raauha lakanu ashadda laha talab, so sikia, wa ashadda alaiha hirsa, lau wangelikuwa wamethubutu kuiona hiyo pepo, wangekuwa wanaitafuta kwa nguvu sana, wangeshinda gisi walivyo. Hichi kikao chetu labda kitachukua saa 1.5, saa 2, kingekuwa siku nzima. Fayaqul min ayi shay'in yata'awadhun, fayaquluna yata'awadhuna min an-nar, kitu gani wanaomba ni wakinge moto. Allah atawaambia wameshauona huyo moto. Malaika atamjibu bado. Allah atawaambia lau wangeliuona ingekuwa vipi? Malaika atawaambia Allah, wangeuogopa zaidi. Kisha hadithi inamalizia, Allah anasema humul qaum la yashqa bihim jalisuhum, hao ndio watu ambao hawezi kukhasirika, hawezi kujuta, hawezi kuishi vibaya mtu ambaye atakaa nao. Umesikia? Hichi kikao ndio kile kikao ambacho la yashqa jalisuna, hawezi akakhasirika akakosa huruma, hawezi akakosa msamaha wa Allah ambaye yuko pamoja nasi.
Kuishi
Kwa hiyo tupo Islam, kawaida yetu katika hizi darsa za Australia huwa tunakuwa tunazungumzia vitabu kadhaa kama kitabu Tauhid, na huwa tunakuwa tunazungumzia baadhi ya vitabu kadhaa. Tushamaliza kitabu cha ndoa, tukazungumza pia kitabu cha urithi. Sasa kawaida tunakuwa tuna kitabu cha tauhid na vitabu vingine vingine, lakini hii mara
baadhi ya vitabu kadhaa.
wasimamizi wamependelea tumzungumzie mmoja katika watu wakubwa kabisa, naye si mwingine ni
Sasa kawaida vitabu tauhid na vitabu vingine vingine,
Abu Suleiman. Unamjua Aba Suleiman?
wasimamizi
Abu Suleiman ni Khalid al-Mighwar.
naye si mwingine
Tumzungumzia Abu Suleiman Khalid al-Mighwar,
mjua Aba Suleiman
hivyo ndio gisi tutamwita katika mazungumzo yetu na kikao chetu.
zungumzia Suleiman Khalid al-Mawwar.
Khalid ibn Walid radiyallahu anhu, Allah amridhie. Saifun sallahu Allahu ala almushrikina walkuffar, upanga ambao Allah tabaraka wa taala ameunoa kwa sababu ya washirikina na makafiri.
Saifun sallahu Allahu ala al-mushrikin wal-kuffar,
Khalid ibn Walid,
panga ambao Allah tabaraka wa taala ameunoa kwa washirikina.
huyu jamaa katika sifa zake ambazo anasifika,
Huyu jamaa
Khalid ibn Walid,
katika
alikuwa ni mtu ambaye wanawake wameshindwa kumzaa mfano wake.
kuwa
Kama wanawake wamezaaga,
mtu ambaye
basi wameshindwa kumzaa mfano wa Khalid baada yake.
wanawake wameshindwa kumzaa
Alikuwa ana uoga, radiyallahu anhu ardah,
kama wanawake mzao
Allah tabaraka wa taala amridhie.
basi
Huyu amekuwa ni
ndio
alikuwa Khalid bin Walid, tunaweza tukamsifia tukasema kwamba ni farisu dinillah, alikuwa ni mpiganaji, Allah alimwandaa kwa sababu ya dini yake. Allah tabaraka wa taala alimwandaa kwa sababu ya dini yake kwa kweli.
Alifanya sukini ya
Ukisikia matokeo yake yangine yako zaidi ya fikira,
mpigana Allah.
na yangine utazani kama si kweli, lakini tutachukua kwenye butunul kutub,
Ukisikia matokeo yake
kwenye tumbo za vitabu.
wako zaidi ya fikira
Na mimi nadhani nilipokaa,
si kweli,
kwa nini walimchagua Khalid ibn Walid,
lakini tutachukua kwenye hutuni
nikakumbuka kuna baadhi ya visa ambavyo tumetoa kwenye durus muwazza, kwenye darasa zetu tofauti.
kukaa.
Nadhani ndio itakuwa sababu ya kuchagua kisa chake.
Kwa nini mjadili
Kisa cha kwanza tuliwahi kukizungumza, nadhani hata wasimamizi wa Australia washawahi kunikabili kwacho, na tutakisikia insha Allah. Leo nitazungumza tu kwa kifupi darasa lake, kifupi sana, lakini darasa litakalokuja ndio tutazungumza vizuri. Sasa
Kisa cha kwanza tuliwahi kuzungumza,
kuna kisa tuliwahi kuzungumza, Khalid ibn Walid ameingia kwenye kijiji cha makafiri kupigana vita, wakamwambia sisi tunajua kama hatutokushinda, tunajua hatutokushinda.
insha Allah, kifupi sana.
Hakuwahi kushindwa fil jahiliya wala fil Islam, hakuwahi kushiriki vita kwenye ujinga wala kwenye Uislamu akashindwa.
Khalid bin Walid ameingia kwenye kijiji cha makafiri kupigana vita.
Kama vita ya Badri Waislamu waliwashinda makafiri, alikuwa hayupo kwenye sofa ya makafiri, ingawa alikuwa bado angaliki kafiri. Vita ya Uhud alikuwa kwenye sofa ya makafiri, na makafiri wakatoka na ushindi ambao ni mauhuma, ushindi kiuwinje.
Kama vita ya Badr Waislamu
Vita ya Khandaq ameshiriki, alikuwa kwenye sofa za makafiri, hapakuwa aliyeshinda, si Waislamu si makafiri, hawakushinda.
alikuwa makafiri kutoka ushindi.
Kama ni Sulhul Hudaybia, alikuwa kwenye sofa za washirikina na ametaka kumua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Vita ya Khandaq
lakini Allah akamziwia, akamkinga Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hapakuwa mshindi, na ndiyo sababu ya Khalid bin Walid kusilimu kama kisi mtavyosikia kisa kwa uzuri wake.
akakuwa alikuwa kwenye sofa za washirikina.
Kwa hiyo tafuta kwenye tarikhi ya Kiislamu alipokuwa, tafuta bado angalia kwenye sofa za washirikina, wapi ameshindwa, hutopata. Mimi sijapata, wewe ukapata. Na sababu ni kwa sababu alikuwaga ni mubarak, alikuwa ni waliyu min awliya illah Khalid.
Kwa hiyo
Tumesema kwenye mukaddima tumesema kwamba Allah katika kila wakati anamleta walii wake kwa sababu ya sisi. Kwanza ule wali anaimarisha, anapendezesha wakati, na sisi tukimsoma
alikuwa ni tumesema
tunapata baraka na kuongoka na msamaha na huruma na amani.
kusema
Ndio kisa mkadima wangu umeanza na Khalid alikuwa ni wali min awliya illah. Wali maana yake nini? Wali ni ule mtu anafanya vitu ambavyo watu wengine hawawezi kufanya, vitu vya muujiza, vitu ambavyo viko kinyume na mazingira na ada. Khalid bin Walid aliingia kwenye kijiji, alikuwaga na itakuja na hii kwa uzuri na sheria tu kuweka uruhu mwanzoni. Kwenye kilemba chake alikuwa amefunga nywele za Mtume sallallahu alaihi wasallam.
watu
Hakuwahi kushinda alipoingia kwenye vita iko na nywele za Mtume, kwa sababu mabaki ya Mtume ni baraka.
aliingia kijiji
Sasa wale makafiri wakajua kama bana, wewe hatuwezi kushinda vita, mpaka ndio mtu katika Waislamu na makafiri wanamzungumzia kwenye tarikhi zao. Nimeona kafiri mmoja anasema katika tarikhi zake, katika kitabu chake eti Abu Sulaiman Khalid ibn Walid ibn al-Mughira al-Makhzumi al-Qurashi, huyo ni mmoja katika makafiri, iko na mtarjuma Khalid, anasema eti lam yuhzam fi akthar min 100 min mi'ati ma'raka,
Suleiman Khalid ibn Mughira
alipigana zaidi ya vita 100, hakuwahi kushindwa.
huyo
Nini anasema huyu? Sio Muislamu huyu,
sema eti
amepigana zaidi ya vita 100, hakushindwa hata vita moja. Unaona kama huyo ni mtu wa kawaida, ni walii katika auliyaullah. Sasa kile kijiji kikajua kama wewe hatutakushinda,
kijana Saidi
lakini sisi tuko na sumu yetu.
kushinda
Hii sumu akinywa mtu matumbo tumbo yanayayuka.
huyo mtu
Sasa wewe kama unadai kama hiyo dini yako ni sahihi na unaipigania, sisi tutakupigana na wewe, tutaingia kwenye dini yako sote katika hichi kijiji bila vita, lakini tunataka kitu kimoja, kunywa hii sumu.
hii siku inayokuja
Umuombe Mungu wako useme na kunywa hii sumu Allah, kama hainizuru kijiji chote kitaslimu, kama ikuzuru taslimu sisi wote.
unaipigania
Usingoje hata kutumia nguvu zako, juhudi na jeshi lako, mapanga yako, silaha zako, chakula, usingoje yote, we kunywa, sisi tunaslimu sisi wote.
ukiumungu
Akanywa hiyo sumu Khalid, ambapo anamtazama hivi, haikumzuru.
kama haiwezekani
Yani kwa leo ni kama nini, kama acide vile, haikumzuru Sheikh. Hichi kisa nimewahi kuulizwa, hichi kisa kiko kweli hichi kisa au ni vile visa havipo kabisa, mtu ameenjoy tu kusema. Nakumbuka darasa langu la nyumbani nilikuwa nazungumzia aqida sahiha,
kwa hiyo kama
nikizungumzaga hichi kisa
hichi kisa
aqida sahiha, kwa nivaa kanzu nyekundu, nilikuwa ni msikiti wa barabara 5, miaka mingi kweli.
au vile kisa kitu
Kuna baadhi ya tulabu ilm, wanafunzi wa elimu ambao leo mashaallah tunategemea kwamba kwenye safu za ushekh, wamenitafuta wakaniambia hichi kisa kiko wapi, huwa ndio mara kwanza nakisikia, nikawaelekeza penye kipo. Kwa hiyo hizi darasa zetu tutakizungumza sasa kwa ukurasa na kwa vitabu, kisa kama hichi. Nakumbuka hata wasimamizi waliwahi kunitafuta Australia wakaniuliza. Na kisa kingine ni kile alipomuoa mwanamke Khalid bin Walid, mwanamke mwema, hana tatizo, kwa sababu Khalid alikuwa anaoa mara nyingi. Unajua ni mtu wa vita vita na safiri, na vita za zamani sio siku mbili tatu, anaweza akasafiri ya mama kule akapiga miezi mitatu. Anaweza kwenda kwenye kile kijiji cha Malik ibn Nuwaira, kama tutasikia kisa chake yeye na ujamaa. Khalid alimuoga mke wake, tukiashiria na chenyewe kwa leo, lakini siku yake itakuja kwa uzuri zaidi.
anaweza kusafiri ya mama kila siku
Akaoa, alimuoga mke wa Malik ibn Nuwaira. Sasa alikuwa na waoa Khalid,
hali
kama jinsi al-Imam al-Albani amezungumza kwenye kitabu chake Jilbabul Mar'a, akasema kuna wakati alikuwa na vitani na wake zake wote,
alimuona mtu
wanashiriki na wenyewe vita wake zake,
alikuwa na uamuzi
wanapandisha nguo zao, mikono inaonekana kwa sababu ya kupambana. Sasa utapigana mikono imefunika, jihadi gani? Utapigana kwa niqab, utapigana vita kwa niqab.
kuna wakati fulani
Shaka baraka, haiwezekani upigane kwa niqab. Utapigana tu umefunika mwili mzima, hapaonekani hata kidole wala ukucha. Utapigana hiyo vita.
kumi na
Kwa hiyo alikuwa anaingia na wake zake vitani.
kuna
Hichi kisa alimuaga mwanamke katika wanawake, akakuta huyo mwanamke hana tatizo. Mpaka Imamu Dhahabi amekisema hichi kisa, nilikuwa sitegemea kama amekisema kwenye tarjuma ya Khalid ibn Walid. Khalid alipomuoa mwanamke akampa talaka, watu wakamshangaa, mbona mwanamke mwema tu huyu hana tatizo lolote, unampa talaka ya nini? Khalid akawajibu akasema, nilipomuoa mwanamke huyu sijapata mtihani wowote, sijapata balaa wala musiba wala stress. Yaani mwanamke kila kitu chenye unataka kiko hapo karibu, ni mtiifu. Ndicho nampia talaka hicho bwana, ndio ungekuwa stahili umshikilie kwa magego, kwa meno magego. Akasema hapana, nafika nashakia imani yangu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, ndio hapa eti lam yusibha indi musiba wala bala wala marad farabani dhalika minha, yani tangia ni mwanamke hapajatokea musiba wala bala wala sijasubutu kuumwa, nikafika namshakia huyu mwanamke. Unamshakiaje? Nikafika naona kwamba sijaingia kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema
Yani
ashaddukumul bala al-anbiya, wenye mitihani mingi miongoni mwenu ni mitume, thumma salihun, kisha watu wema, thumma al-amthalu fal-amthalu, kisha unaenda mazidiana. Kama upati balaa basi wewe unaonekana kama wewe si katika auliya Allah. Alikuwa ni walii jamaa, walii wa Allah. Unaweza kumtaliki mwanamke kwa sababu ya hivyo? Bali leo tunawataliki wanawake kwa nini? Kwa sababu huyu mwanamke ni mkosi mkubwa, ni problemu mwanamke, catastrophe. Ndio unampa talaka mwanamke. Hao jamaa walikuwa ni watu wa Mungu sana. Unampa mwanamke kwa sababu unaona khairat kwake, unampa mwanamke kwa sababu unafunguliwa maisha. Hivyo wewe unamuoa mwanamke kisha maisha yanafanya kuwa mazuri, eh? Unaweza kumpa talaka wewe? Leo tunatafuta wanawake wenye wako na pesa, wanawake matajiri, lakini sikiliza hawa watu ambao waliichukia dunia. Asha leo wanajipiga mkifua, wanataka eti uingie peponi kabla yao, eti wa hum rijal wa nahnu rijal, wao ni wanaume na sisi ni wanaume. Kwa hiyo na hichi kisa pia Ibn Qayyim amekitaja hata kwenye kitabu chake Iddatu Sabirin, andalizi la wenye kusubiri, akitaja kwa uzuri kweli. Hivi visa vyote vitakuja insha Allah kwa matamshi yake, kwa kunukuu wapi ulama wamevisema, kwa matamshi na herufi za ulama na ukurasa na vitabu. Leo tunaashiria ashiria, leo ni tautia, yani makaribisho ya kisa cha Khalid bin Walid na kwa nini kimechaguliwa. Mtu anaweza kashtuka, Khalid mbona mmemruka Abu Bakar? Kama mkitaka kuzungumzia maswahaba, mmemruka Abubakar wa kwanza, Umar wa pili, Uthman, Ali, mngeanzia basi hawa. Na kwa kweli watu wasimamizi wa Australia walio kuniomba nizungumzie tarikhi ya Khulafa Rashidin, Abubakar wa Umar wa Uthman wa Ali, lakini kutokamana na gisi darasa tofauti tofauti, kuna wakati tunagusa gusa Khalid bin Walid, wametaka waruki, wameenjoy sana, wakaruka haraka haraka. Basi tuambie kwanza kisa chake, maana uroho unatupa kila siku. Na ishara ya mwisho kwa Khalid bin Walid ambayo huenda ni katika sababu za watu walisababisha tuzungumzie kisa chake, na ni kisa kimeletaga mzozo kidogo kwenye tarikhi, ni wakati alipoenda kufungua kijiji, Abubakar Siddiq alipomtumaga kwenda kuwapiga walioritadi, alimtumaga aende kuwapiga walioritadi. Alipoenda kuwapiga walioritadi, kuna jamaa mmoja alikuwa anaitwa Malik ibn Nuwaira. Huyu Malik ibn Nuwaira na yeye alikuwa miongoni mwa wenye kuritadi, lakini palitokea khilafu baina ya Khalid ibn Walid na khiratu min as-sahaba, na baadhi ya masahaba watukufu ambao wanamshinda Khalid ibn Walid elimu na ubora, kwa sababu Khalid alikuwa sio mwana elimu sana. Alisilimu mwaka wa 8 kama kitakavyokuja mbele, amechelewa kusilimu, aliishi na Mtume miaka 3. Hawezi kuwa sawasawa na elimu na Abdullah bin Umar ambaye kipande cha umri wake mkubwa yuko pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawezi kuwa elimu sawasawa na Abu Qatada ambaye aliishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuanzia Madina. Abu Qatada atakuwa naam, atakuwa ni Ansari Madina miaka mingi, miaka 10 takriban. Kwa hiyo akatofautiana na hawa jamaa maswahaba. Tofautiana nini?
Na hichi kisa kimeleta ta khilaf baina ya Abubakar na Umar, wakatofautiana Abubakar na Umar, kwa sababu Abubakar alikuwa upande wa Khalid na Umar akawa upande, na Umar akawa amekataa aliyoyafanya Khalid.
Hiyo
Kisa kilikuwa ni aje? Huyu Malik ibn Nuwaira, na kiashiria tu kwa kifupi, kwa sababu ndio sababu za labda darasa za Khalid zimechaguliwa, tarikhi ya Khalid kwa kifupi, kitakuja kwa uzuri nafasi yake wiki nyingine inshallah. Lakini ni kwamba Khalid ibn Walid walimkamata huyu Malik ibn Nuwaira, alikuwa ni muttaham birridda, ametuhumiwa kama ameritadi. Wakamchukua. Walipomchukua alikuwa alishirikiana na Sajahi.
lakini ni kwamba
Sajahi ni yule mwanamke alidai utume. Kuna mwanamke aliwahi kudai utume,
akamchukua, alipomchukua alikuwa akishirikiana na
ikaonekana kwamba baina yake Malik ibn Nuwair na huyu mwanamke palikuwa mapenzi. Alikuwa na mke wake huyu Malik ibn Nuwair alikuwa na mke wake mzuri kweli, lakini mke wake akamtuhumu na huyo alidai utume mwanamke tapeli mkubwa.
alikuwa mapenzi
Sasa mke wake akawa amechukia hicho kitendo cha mume wake, lakini baada ya Khalid kumkamata huyu Malik ibn Nuwaira,
sasa mtoto akawa
ikawa wako wanamuuliza maswali kadhaa wahakikishe kama ameritaji, kwa sababu masala ya kumkufurisha mtu inabidi uwe na uhakika. Yaani ukitaka kusema yule fulani kafiri inabidi uwe na uhakika 100 kwa 100. Masala ya kusema yule mtu ni mushrik, yule ni mushrik, inabidi uwe na uhakika wa 100 kwa 100. Kama huna uhakika, jikalie kimya. Wakisema bwana yule jamaa anakuwa ni mfumo, yule mwalimu ni mfumo, je, usitosheki na yenye kusema barabarani, hata wakiwa wengi usitosheki. Kama wewe mwenyewe unaona kama ni habari, hii habari mbona watu wengi wanaisema, kaa zako kimya maadamu haujahakikisha. Hivi visa vinatupa haya mafunzo. Huyu jamaa alikuwa na tuhuma kali kama ameritadi, kwa sababu ameshirikiana na ambaye kadai utume, na inatuhumika kwamba alipendana naye, na inasemwa kwamba anaweza kuwa amezini hata mpaka mke wake alipokuwa anatoka ule mtume anamnusa, anasikia manukato, ama manukato sio ya kwangu, ametoka wapi? Ni dalili kwamba wewe ulilala na wewe mwanamke. Pakawa khilafu ndefu kwenye familia baina ya mke wake Malik ibn Nuwair na hivyo sasa. Na mke wake huyu jamaa alikuwa ameamini na ni Muislamu mzuri mnyenyekevu.
ni dalili kwamba wewe ulikuwa na wewe
Sasa hizo zote tuhuma za mbali zinaonyesha kama jamaa atakuwa ameritaji.
wake huyu jamaa alikuwa ameamini na Uislamu mzuri,
Sasa pamoja na hivyo wote kina Khalid ibn Walid wakasema lazima tuhakikishe. Walipomkamata ndo akamuuliza swali, uko Muislamu?
kuwa
Akakaa kimya. Khalid akamwambia, uko na jeuri wewe,
pamoja na wote kuna Khalid
unaulizwa nakaa kimya.
kumkamata huko Muislamu.
Sasa tatizo lilokuja kama jinsi Imamu Dhahabi anavyosema, tutaleta kisa kwa uzuri zaidi. Wajaat Ummu Tamim, wajaat Ummu Tamim kashifatan wajhaha, mke wake alikuwa anaitwa Ummu Tamim,
Sasa tatizo linakuja kama sisi
akaja hakuvaa niqab, akaja uso wake uko wazi. Na hii ni dalili kwamba wanawake wa kisalafiyat walikuwa wanapenda kuvaa niqab.
Na pia ni dalili kwamba niqab sio wajibu,
Kaja hakuvaa
kwa sababu kuna wenye walikuwa hawavai.
kaja uso wake ukateremka.
Huyu Ummu Tamim mke wa Malik ibn Nuwaira alikuwa ni mcha Mungu, mwanamke ana imani kweli, mashallah, lakini mme wake alikuwa imani yake imelega.
Hii ni dalili kwamba
Faakabat ala Malik, pale penye wakina Khalid wakamuuliza maswali, akaja wakamuona, akamwangukia mme wake. Wakanat ajmala nnas, hivyo ndio anasema Imamu Dhahabi, alikuwa ni mwanamke katika wanawake wazuri kweli, ukimuona ukonda unateremka. Faqala laha ilaiki anni Malik, ule mwanamke anakuja kumwambia wewe, nilikuwa nakwambia uache vituko, uache majanga. Malik ameniondokee huko, kamsukuma.
Kimuona upendo qala ilaiki anni,
Faqad wallahi qataltani.
yule mwanamke
Faamara bihim Khalid faduribat anaquhum. Khalid akawa alimuuliza maswali kadhaa yule Malik ibn Nuwaira. Miongoni mwa maswali akaambia, kwa nini hautoagi zaka tena? Akasema, si uzito tu huyo, ni mzigo tu mnanipa. Khalid akaambia, unasema zaka ni mzigo?
kwa nini wakwenda
Akaambia, ma ra'yuka bi Muhammad, unamsemaje Muhammad?
si uzito ni mzigo na
Na katika maneno yake alisemaga, amesema,
haja
akasema maneno ambayo tutayachukua inshallah kwa uzuri zaidi, hayakuwa waziwazi kwa kutuhumu Uislamu.
akasema
Khalid bin Walid akasema kateni kichwa chake, wakakata kichwa. Maswahaba akiwepo Abdullah bin Umar, akiwepo Abu Qatada na wengineo katika wale maswahaba watukufu ulama, hawakuwa pamoja na Khalid. Wakaambia huyu mtu ulimuua kwa shubha. Akaambia huyu hamkusikia wameritaji? Akaambia kuritaji, ukafiri, ushirikina hauthibiti kwa maneno yenye hayaeleweki. Ungempa muhula, ungemuacha kwanza ukahakikisha. Araaitu, mmeona sasa le neno ambalo tunapenda kunukuu Ibn Mas'ud lisemalo,
Kulitaji ukafiri ushirikina au kibiti.
kumsamehe mtu ukakosea ni bora kuliko kumhukumu mtu ukakosea. Yaani kwako mtu hapa hatujui kama anastahili adhabu au msamaha, tukamwadhibu tukutana tumekosea, kwa stahili msamaha ni baya sana, bora tumsamehe tukutana tumekosea. Kwa hiyo Khalid bin Walid akakhalifu hii kaida,
Mtu kama asili
kumsema huyu fulani ni mtu wa bid'a ukakosea ni baya sana kuliko kusema ni mtu wa sunna ukakosea. Ndio maana Imam Ahmad akasema ikhraju min as-sunna, al-ikhraju min as-sunna shadid, kumtoa mtu katika sunna ni janga kuliko kumweka mtu katika sunna.
Kumsema huyu fulani ni mtu
Kwa hiyo Khalid bin Walid akawa alihukumu auliwe.
basi kumtoa mtu katika sunna.
Palipoleta mzozo ni hapa, akafika ana mngoja mke wake amalize eda akamuoa. Maswahaba akasema bwana huyu alikuwa ni mzuri na sisi tumemuona kabisa wakati anapokuja tu tunampiga mapanga, tunamuuliza maswali.
Kwa hiyo
Hao ndio Khalid, ndio sababu alimuua mpaka shubuha. Alimuua kwa sababu achukue mke wake, shubuha ikawepo, ndo pakawa khilafu baina maswahaba mpaka ikamfikia Abubakar na Umar. Umar akawa upande wa maswahaba akasema inaonekana Khalid alimuua yule mwanamke kwa sababu alimuua yule jamaa kwa sababu ya mke wake, pakawa maneno. Hivi vyote ni visa ambavyo katika tarikhi vina faida nyingi.
Huenda watu wakivisikia hivyo wanasema la, hivi tunavitaja, tunataka kwa pana yake zaidi, na tunavitaka hivi visa tuvisikie kwenye vitabu. Ndo akawa ameniomba tumzungumzie Khalid ibn Walid, nikawa nimewakubalia, nikaambia naam, haina neno, tutamzungumzia Khalid ibn Walid.
Huenda watu kusikia hivi wasema
Leo ili tufunue vitabu tutazungumzia nini? Tutazungumzia kwanza jina lake vizuri na alipozaliwa na mama yake, akisha tumalizie hapo. Darasa lingine litakuja tutazungumzia kuhusu alisilimu lini na alisilimu vipi.
leo
Kisha darasa la tatu huenda tukazungumzia habari za visa vyake Mtume angaliki hai.
ya
Kisha la mwisho tutamalizia visa vyake na vita zake baada ya Mtume kufa na kifo chake Khalid ibn Walid biidhnillahi almannani.
yake hai kisha mke yake kufa
Khalid anaitwa nani? Tumsikilize al-Imam Abul Hasan Ibn al-Athir kwenye kitabu chake Usdul Ghaba.
Khalid alikuwa
Usdul Ghaba, masimba ya porini, ndio kitabu kimeitwa. Alikiita kitabu chake Masimba ya Porini, yani si watu wa kawaida. Katika masimba ya porini akamtaja Khalid ibn al-Walid ibn al-Mughira,
alikiita kitabu chake Masimba ya
akasema jina lake ni hili: Khalid ibn al-Walid ibn al-Mughira ibn Abdullah ibn Umar ibn Makhzum Abu Suleiman, waqila Abu al-Walid al-Qurashi al-Makhzumi. Kunia yake ni Baba Suleiman,
Akasema jina lake ni Khalid ibn Walid
kunia yake ni baba yake na Suleiman.
ibn Umar ibn Makhzum وقيل أبو وليد
Laithu al-Islam wa farisu al-mashahid. Ay wallah, ni kweli Sheikh, ni Laithu al-Islam, simba wa Uislamu, farisu al-mashahid, mpiganaji wa vita, Khalid radiyallahu anhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kumwambia kaka yake Al-Walid
Farisi mashariki mpiganaji
ibn al-Walid, kama kaka yako Khalid ibn Walid angesilimu, tungemtanguliza katika Uislamu mbele ya watu wengi, tungemuweka mbele. Na Khalid anasema kweli, kuanzia niliposilimu Mtume sallallahu alaihi wasallam alizidi kuwa ananiweka mbele kwenye vita zake zote.
kama Uislamu mbele ya watu wengi, ungeniweka mbele. Khalid anasema kweli, kuanzia niliposikia Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Mama yake alikuwa ni nani? Anasema Ibn al-Athir, kwanza alikuwa kwenye kabila la Makhzum. Kabila la Makhzum ni kabila kina Abu Jahl. Kabila la Makhzum ni kabila kina Abu Jahl. Kwa hiyo alikuwa na undugu na Abu Jahl na ni katika wajomba wa Umar bin Khattab. Khalid ni mjomba wa Umar bin Khattab, lakini ni mdogo kwake, ni mdogo kwa Umar bin Khattab. Ummuhu Lubabatu Sughra, mama yake alikuwa anaitwa Lubaba as-Sughra, Jojo.
Ni mjomba wa
Kwa hiyo katika watoto wa Al-Harith, baba yake anaitwa Harith, baba yake na mama yake anaitwa Harith.
Lubaba Yusuf.
Huyu Harith alikuwa na watoto wawili, aliwapanga watoto wawili Lubaba, wote mabinti zake. Sasa kwa sababu wako wawili, majina yatachanganya, kampanga mmoja anaitwa Lubaba Sughra, ndio huyu mama yake na Khalid.
Huyu Khalid alikuwa mtoto wawili
Wa hiya bintu al-Harith ibnu
wote mabinti.
Huzn al-Hilaliya,
Kwa sababu wako wawili
ni bintu ya Harith. Wa hiya ukhtu Maimuna bintu al-Harith zawji an-nabi sallallahu alaihi wasallam, ni dada yake na Maimuna bintu Harith, mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mama yake na Khalid anachangia, yani ni mkubwa na mdogo na mke wa Mtume Maimuna.
وهي أخت ميمونة بنت زوج النبي صلى الله عليه وسلم. Ni dada yake ni Maimuna bintu Harith
Wa ukhtu Lubaba al-Kubra, Maimuna alikuwa anaitwa Lubaba al-Kubra,
mkubwa na mdogo.
na huyu mama yake na Khalid alikuwa anaitwa Lubaba as-Sughra. Wa ukhtu Lubaba al-Kubra zawji al-Abbas, la la la, afwan, yeye mama yake anaitwa Lubaba as-Sughra na yuko na dada yake anaitwa Maimuna, ndio mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yuko na dada yake mwingine anaitwa Lubabatul Kubra, mke wa ami ya Mtume Al-Abbas bin Abdul Muttalib. Sawa, Al-Abbas ni ami ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alimuoa Lubabatul Kubra na Mtume akamuoa Maimuna, na mama yake na Khalid ni Lubabatu Sughra, wote mabinti wa Harith. Na ndio maana hata Ibn Abbas, Abdullah bin Abbas alikuwa akienda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaingia kwenye kitanda cha mama yake mdogo ambaye ni Maimuna, analala hapo. Na pako hadithi moja nzuri akatuhadisia gisi alivyolala hapo kwa Maimuna, na gisi Mtume alikuja kalala wakamweka kwenye miguu, na gisi Mtume alivyoamka akasali na Ibn Abbas. Kwa hiyo ni mtoto wa mama yake na mdogo, mtoto wa mama yake mdogo, wa huwa ibnu khalati auladi al-Abbas, ni mtoto wa mama yake mdogo ya watoto wa Abbas ambao aliwazaa kwa Lubaba. Wakana ahad ashraf, nasema wakana ahad ashrafi Quraish fi ljahiliya, kuanzia ujingani Khalid alikuwa anaheshima. Wakana ilayhi alqubba wa a'inna alkhayla fi ljahiliya, na fi alkhayli fi ljahiliya, na yeye ndo alikuwa walimpa ile kesi ya Quraish na silaha za Quraish. Ile kesi au ilikuwa kama si kama kesi kwa leo, yani maana ni kama kijumba walimpa, ndio penye Wakuraishi wanakuwa wanakujaga kuchanga pesa kwa sababu vita. Yani ilikuwa ni kijumba ambacho wanawekaga pesa zao humo, ye Khalid ndio alikuwa akisimamia. Ama zile silaha ni kwa sababu yeye ndio alikuwa ni kiongozi wa jeshi la Quraish. Ndio Khalid bin Walid. Tumependelea tuzungumze kwa kifupi leo Tarikhi ya Khalid. Darsa lingine ndio litakuja sasa, tutamzungumzia vizuri kwa vitabu na etape par etape, yani hatua kwa hatua mpaka tutakapomaliza Khalid bin Walid. Inshallah tunategemea tutafanya darsa 4 kuhusu Khalid bin Walid tumaliza, na tutachukua kwenye vitabu tofauti, tutachukua kwenye Usdul Ghaba, tuchukue kwenye Siyar Alami Nubala, haiwezi kukosa taban, kwa sababu ni kitabu muqaddam indana, ni kitabu tunakipenda kwetu. Imam Dhahabi amezungumzia kwenye mujallad wa kwanza karatasi ya 366 alimuita akasema Ibn al-Mughira Ibn Abdullah Ibn Umar Ibn Makhzum Ibn Yaqadha Ibn Ka'b Saifullah Ta'ala wa Farisul Islam wa Laythul Mashahid السيد الإمام الأمير الكبير قائد المجاهدين أبو سليمان القرشي المخزومي المكي وابن أخت أم المؤمنين ميمونة بنت الحارث. Hivyo ndivyo alivyomuita Imamu Adh-Dhahabi, eti Saifullah Ta'ala, upanga wa Allah, Farisul Islam, mpiganaji wa vita wa Uislamu. Yaani ukiandika wapiganaji wa vita wa Uislamu, yeye ndio anakuja wa kwanza, ambao walifanyaga maajabu kwenye tarehe ya Kiislamu, hata makafiri wanalijua hilo. Walaithul mashahid, alikuwa ni simba ya vita. Na ndio maana alikuwa akiingia vitani, unasikia wanakuambia waqad arafat riha luyuthi albahaimu. Unajua mara nyingi minyama huwa inakuwa inajua harufu ya simba. Popote ilipo minyama ikisikia harufu ya simba inajua pana simba hapa. Na Khalid alikuwa akiingia vitani, watu wanajua tunasikia, yani wapiganaji wanasema tunasikia harufu ya simba, tunanusa harufu ya simba.
كان أحد أشهر ثم كان
Imamu Dhahabi anaendelea akimzungumzia akisema eti Sayyidul Imam, alikuwa ni mtukufu Imam, al-Amirul Kabir, yani ndio amiri mkubwa wa Waislamu. Qaidul Mujahidin, alikuwa yeye ndio kiongozi wa wapiganaji vita.
silaha
Mtu wa Maka asili yake, original yake ni mtu wa Maka, mtoto wa dada yake na mama wa waumini Maimuna. Huyo ndo Khalid bin Walid. Tutachukua kwenye hicho kitabu Usdul Ghaba, masimba ya porini, na pia tutachukua kwenye kitabu Siyar A'lami Nubala, yani histori ya watukufu wema. Pia tutachukua kwenye kitabu Al-Isaba, Al-Isaba kitabu cha Ibn Hajar, naam, fi tamyizi sahaba, yani yenye kupatia katika kuwajua maswahaba. Pia tutamchukua kwenye kitabu kingine kiitwacho Al-Bidayatu wan Nihaya li Ibn Kathir. Tutakusanya, hatutachukua yote, lakini tutakusanya yale muhimu muhimu, bila kusahau kitabu cha Ibn Taymiyyah Al-Furqan baina awliyai Rahman wa awliyai ash-Shaytan, yani kutofautisha vipenzi wa Allah na vipenzi wa shaitani. Kuna wakati ya mambo yanachanganya. Kipenzi wa shaitani anafanya kitu ambacho kiko kinyume na ada, anakula sindano. Hamjaona hao wafumu wanakula sindano watu maji. Na leo mmemsikia Aba Suleiman amekunywa sumu hakufa. Sasa nani hapa ni kipenzi wa shaitani na nani ni kipenzi wa Allah? Ibn Taymiyyah aliandika kitabu kizima cha kukutambulisha hayo. Sheikh, ulama wamefanya kazi.
Kwa hiyo tuishie hapo kwa leo, na ndio vitabu nimeshakwambieni hivyo. Sira zetu hazitotoka humo. Tukiongeza kitabu kingine kinyume na hicho tutaashiria, lakini jiandae kunukuu vitabu, maana utasikia ya gharaha, utasikia ya maajabu hujawahi kuyasikia. Ndio maana naanza kukutangulizia kukujuza kitabu na vitabu ili usiwe na shaka ukasema kweli haya yanakuwaga, haya yapo, mbona ile haliwezekani. Hatujawahi kumsikia mtu. Kuna vitu nimeona kwa Khalid Walid, sijawahi kumsikia mtu kwenye tarikhi, kwenye vita alifanya mambo ya Khalid, sijawahi. Yaani nasikia hata natamani nikupeni kwanza kimoja cha sasa yake, tuache, kitakuja nafasi yake inshallah. Tamma alkalamu wa rabbuna mahmudu falahu alfadlu wa lahu aljudu.
Maana alikuwa akizungumzia kitabu sio nakwambia wakad arafa jamia almuluki lbahaim, unajua maneno duniani napeleka
Shabani kama yupo, sijui kama
ukisikia
Imrani yupo.
Naam Sheikh, barakallahu fikum.
Wayakum wayakum.
Naam, kaka yetu Shabani iko na udhuru kidogo na mpaka sasa sijapata swali la maandishi, lakini ambaye iko na swali anaweza kuuliza moja kwa moja, anakaribishwa inshallah.
Naam.
kuzungumzia kusema eti Sayyid al-Imam alikuwa al-Amin al-Faqih, yaani ndio amiri mkuu wa Uislamu. Alikuwa ni kiongozi wa jamii wa Maka asili yake ya chini yake mtoto baba yake mama wa waumini
Naam, ndugu yetu Damadawa anakaribishwa inshallah.
sikuwa akifanya istibaba sira jamii, pia kuchukua kitabu Siyar A'lam
Naam, mama yetu Damadawa anakaribishwa inshallah kama uko karibu.
pia kuchukua kwenye kitabu Al-Isaba Swaba kitabu cha
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alayki salam wa barakatuh maghfiratuh.
Meamka salama, mjambo?
Atujambo, alhamdulillah, tumshukuru Allah.
Sio kaka Shabani, ni kaka nani?
bila kusahau kitabu
Ndiyo shehe, nilikuwa na swali nataka kuuliza.
Al-Furqan.
Kipindi alikunywa sumu, alafu hao wenye alikuwa amewambia kama hao waliyempa hiyo sumu akasema kama akinywa sumu kama akufa nyote ingia Uislamu. Alikuwa anaingia Uislamu wote au vipi?
Naam, asante. Swali ndani ya darsa. Na kwa kweli kisa cha Khalid Walid, utajikutana maswali mengi yatakuwa ndani ya darasa, sababu mpako mambo mengi sana ya maajabu ajabu kwenye kisa chake, yanaambatana hata na mazingira. Na wangesubutu aje kutosilimu? Wangesubutu aje kutosilimu wakad arafat riha laithi albahaimu, na tayari minyama huwa inajuaga rehe ya simba. Wao wenyewe washajua hapa katika mji wetu kumeingiwa simba, itawalazimu wasilimu, kwa sababu kama sio kusilimu ni mapanga, tena watayala vizuri.
Naam,
Kwa hiyo kijiji kizima kimesilimu bila ya upanga, kwa sababu ya Khalid kula sumu,
Allahu Akbar,
Nikasikia natamani.
Allahu Akbar.
radiyallahu anhu wa ardah wa amman taradda anhu, Allah amridhie, na kila atakayemwombea ridha Khalid pia Allah amridhie.
Eh, Allahumma amin. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Shukran. Swali langu ni hilo limoja tu.
Afwan, ahsant, barakallahu fik.
Shukrani sana, Allah alipe heri, awape nguvu na afya.
Amin, barakallahu fik wa amin. Na pia wa alaikum salam wa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam Sheikh, kuna swali lingine hapa dada yetu ameuliza, anasema Shukran kwa darsa hata kama tumepunjwa. Alafu swali lake anasema, shekhe, kuna ubaya wowote mzazi akiwapanga watoto wake majina ya lakabu ya maswahaba kama Asadullah, Khalilullah, Habibullah, Saifullah na mengine?
Na nadhani hamna kosa kuwapanga watoto maalqab ya masahaba. Anasema tumepunja darasa la leo. Naam, nataka tuendelee. Tumechukua dakika tu ndogo kwa leo. Ashazoea zile darasa zetu ndefu, au labda nitaka tumalizie kisa cha Khalid chote na haingewezekana. Ala kulli hali, sijui amekusudia nini kama tumepunja. Kwa kuwapanga watoto alqab za maswahaba sio vibaya inshallah. Saifullah kama jinsi Khalid bin Walid mtume alivyomuita, na pia Khalilullah, huyo ni mtume wa Allah Ibrahim, au Asadullah, huyo ni Hamza ibni Abdul Muttalib, na Al-Faruq huyo ni Umar ibn Khattab, As-Siddiq huyo ni Abu Bakr Siddiq radhiallahu anhu. Kupanga malaqab alqab mazuri sio vibaya. Waqad qalu likulli ismin nasibun min musammahu, Waarabu wanasema kila jina linampanga mtoto akosagi fungo, jina ni jomo. Hata Warundi wamesema jina ndio mtu. Naam, sio vibaya kumpanga mtoto wako majina kama hayo kwa kutaraji awe na fungo katika hizo fungo. Naam.
Naam shekhe, na ndugu yetu hapa wengine hapa ameandika, anauliza, anasema kisa kizuri ila umetukatikizia utamu, tunakufuatilia huku Durban.
Eti wanafuatilia wapi?
Anasema yuko anakufuatilia kutoka Durban. Amesema kisa kizuri ila umetukatikizia utamu.
Hatuwezi kuyamaliza yote. Abu Uthaymin, naam, Allah yubarik fik. Allah akubarikie huko Durban. Mashaallah. Durban nimekutana na vipenzi wangu, marafiki, tulikuwa tunachati nao kwa mbali, lakini wallahi mapenzi yanakuwa yanazidi mnapokutana. Mnaweza mkapendana kwa mbali, lakini mkikutana mapenzi yanazidi zaidi. Akina Abu Uthaymin nilikuwa nawasikiza kwenye kwa mbali kwenye message, lakini nilipokutana nao nikakutana ni watu kurama, anubala, nikakutana na watu wakarimu, watu wema, wala unazaki ala Allahi ahada, wala tumzaki Allah kwa Allah mtu yeyote. Tukana watu wana akhlaq, ni watu wana tabia mashallah. Na ndio maana hata katika siyar kuna wakati unaenda kutana na mtu ulikuwa unamsikia kwa mbali, unasema wajadtuka akthara mimma sami'tu anka, wallahi naam, wallahi. Kuna wakati unamsikiaga mtu kwa mbali sifa zake na kadhalika, ukienda kukutana naye unamkuta zaidi jinsi walivyokuwa na msifu. Wallahi naam, kuna wakati wanamsifu mtu unamkuta walimzidishia tu, unakutana walimzidishia tu, si ndio? Hata wakati wa Aisha radhiallahu anha aliposikia aliolewa Umu Salama, Mtume alimuoa Umu Salama, Aisha akabaki na stress, anasikitika. Hafsa akamwambia nini stress za nini, unasikitika, unasikitishwa na nini? Akasema wamesema kama ni mzuri sana. Sasa Aisha anaogopa siji mwanamke mwingine mzuri kumshinda yeye, akamnyang'anya ule wa kwanza wake, sijui alikuwa wa kwanza bikipenzi, akawa anaogopa hivyo. Basi ikawa Hafsa akamwambia usijali, mimi nitaenda kumchunguza, nitaenda kuhakikisha. Basi alipoenda kuhakikisha, akaja kwa Aisha akamwambia, Nimekutana ni mzuri, akasema ma hiya kama taquluna wa innaha la jamila, si kama jinsi ulivyomzidishia, lakini mzuri kweli, lakini si kama jinsi ulivyosema. Kwa hiyo kukutana na mtu ima ile sifa waliomsifu ukutane ni ndogo walimzidishia, au ukutane ni nyingi. Na mimi nilipofika Durban na sehemu tofauti, hasa sasa Durban, ni pakuzungumzia za Durban, nimekutana na watu ambao nilikuwa nawajulia kwa mbali na sifa zao nilikuwa nasikia kwa mbali, nikakutana wao ni zaidi jinsi walivyowasifu. Yaani maana yake wenye walikuwa na wasifu walifanya upungufu. Mmoja wao ni Abu Uthaymin. Abu Uthaymin mpaka tumuite Abu Uthaymin, yeye asili yake anaitwa Abu Kauthar. Ni maajabu. Kwenye simu yangu nimesajili Abu Kauthar ikakataa, nikaandika, nikajikutana nimeandika Abu Uthaymin. Nikivuta kwenye simu yangu ile Abu Uthaymin andika Abu Kauthar inakataa, inanishinda simu kuvuta. Mpaka nilikuwa najitahidi tukutane, nishaivuta wapi, nikajua kukutana naye baada ya kuvuta, nikamwambia bwana, samahani, ndio jina lako hili kwenye simu yangu. Yaani maana yake nimeandika kwa bahati mbaya. Akaniambia basi inshallah nitampa mtoto wangu nikijaliwa mwanaume Uthaymin, ni Abu Uthaymin. Jazakallahu khair. Kuna mashairi ya Imamu Shafi'i anaimba anasema, almar'u yahdha thumma ya'lu dhikruhu hatta yuzayyina billadhi lam yaf'ali wa tara ash-shaqiyya idha takamala ayyuhu yashqa wa yunhal billadhi lam yaf'ali. Haya maneno kwa natafutaga sana, kwa hiyo najua ni ya Ibn Taymiyyah, lakini katika kupekua pekua ngoja kutana ya Ibn Taymiyyah ya Shafi'i. Anasema almar'u yahdha thumma ya'lu dhikruhu, mtu jitahidi ufanye vizuri, utajo wako kuna wakati unapaa, unasikika, sifa zako zinatembea mpaka kuna wakati watu wanakusifia hata yenye hukufanya. Wallahi ni kweli. Mara nyingi watu wakimsifu akiwa mtu mzuri, kuna wakati wanampaga sifa zisizokuwa sifa zake. Nakumbuka Abu Hanifa kisa chake, walimuona akasema, huyu jamaa anakuwa anasali usiku mzima kwa rakaa moja. Akasema watu wanasema nisifanyaje? Kuanzia leo nitaanza kusali usiku mzima rakaa moja ili watu waseme ya kweli. Umeona? Kwa hiyo ukisikia wanakusifu sifa kadhaa, jitahidi uizidishie. Na mimi kuna mtu aliwahi kuniuliza swali sketi, eti umesalishaga haram. Sheikh umesalishaga haram ya Maka? Kama mimi sijafika huko. Kisha kaendelea anasema, watara shaqiya idha takamala ayyuhu yashqa wa yunhalu billadhi lam yaf'al. Na mtu ukiwa unafanya maovu, kuna wakati watu wanakupachika hata yenye kufanya mabaya. Kwa hiyo tujitahidi kufanya mazuri ili watu wakitusifu watusifu mazuri, watuzidishie, tusifanye mabaya, watu wakitusifu wakatusifu vibaya wakazidisha mabaya. Allahu a'lam. Insha Allah, Aba Uthaymin wa Aba Kauthar, kisa cha Khalid Walid singeweza kukimaliza leo, na kijua ni kitamu, hata usimamizi Australia kipo Shabani Shata, Allah mhifadhi amlinde, wakichagua kisa hichi cha Khalid kwa sababu walikuwa nasikia sikia na mgusagusa kwenye baadhi ya matokeo, lakini Allah tu atupe uhai na nyie pia kuwafikisheni. Darasa zitakazokuja tutakizungumza vizuri inshallah kwa mpangilio. Hatutazungumza pointi zote, lakini tutazungumza zile ambazo ni nyeti sana, zile ambazo zinahitajika sana, zile ambazo watu wanaziulizia sana, zile ambazo watu watahitaji wazipate, ndio tutazizungumza inshallah. Kwa hiyo kutokana na hizi darasa zitakazokuja za Australia, panabaki darasa tatu tutakuwa tumemaliza Khalid Walid. Cha muhimu tu jitahidi usikose. Naam.
Naam Sheikh, barakallahu fikum.
Wayakum.
Tunamkaribisha hapa dada yetu kwa jina la Neema, anakaribishwa inshallah.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alayki salam tukadane.
Karibu shehe za safari. Alhamdulillah.
Asante, alhamdulillah zimekuwa sawa.
Alhamdulillah. Kabla sijaelewa juu kwa sababu ni nyingi sana.
Sauti yako inakatika.
Kabla sijachelewa juu huku usiku umeshakuwa ni mwingi. Nina swali ndani ya mada na maswali mawili nje ya mada. Nilikuwa naulizia kuhusu wakati nimesikia unasema kama walikuwa nasilimu juu ya mapanga, na sisi tunaambiliwa kama ibada ni nia. Sasa nilikuwa naulizia kwani shahada zao zilikuwa zinakubaliwa na wenyewe walikuwa wanasilimu kwa uoga, kwa kuogopa gisi alikuwa ni mkali kwa mapanga. Hilo ni swali la kwanza, sababu tunaambiliwa kwamba ukifanya ibada bila nia, wanasema eti kama ibada yako inakuwa ni batili. Haya, swali la pili, wakati nikifundishaga kama nne kabla ya swala ya asri na ubora ujira mfupi, napendelea niulizie, unasubiri adhana ya alasri itoke au ukiona tu ule muda wa alasri unakaribia unaswali zile rakaa nne? Na nilikuwa naulizia vipi unaswali aje, unaweza ukaswali mbili mbili unatoa salamu au unasali rakaa nne kwa salamu moja au unasali kama vile swala ya dhuhuri au swala ya alasri, kwa sababu kama swala za suna za mchana na swala za suna za jioni eti kuna wenyewe wanasema kama zinatofautiana. Jua kuna mwenye niliuliza akasema unaweza ukasali rakaa kwa salamu, akaniambia hapana, unaweza ukasali rakaa nne kwa salamu moja. Hapo sasa vikakwaga vimeniletea tatizo, nikasemaga inshallah siku utakuwa mzumu nitarudi nitafute faida ili ni na juu pia na zile rakaa nne za kablia za swala ya dhuhuri nilikuwa napendelea kuulizia pia vizuri, unaziswali raka mbili mbili unatoa salamu au unasali raka nne kwa salamu moja au unasali kama vile vile swala ya dhuhuri. Barakallahu fi wote kwa juu. Mungu awalipe kila la kheri na wazidishie elimu pia, kwa sababu mnaendelea kusoma pia gisi mnatuelimisha na huenda na mwe kuna wenyewe mnakuwa mko mnajikumbusha pia.
Sahih, sahih, ulivyosema sahih. Tunamshukuru Allah sana kuweka ya madarasa ya Zoom. Kwanza mimi namshukuru sana kuona ameniwafikisha nayatolea madarasa kwenye vitabu vyangu. Nafaidika sana kwa hiyo. Yani kama na mimi nasoma. Yaani madarasa ni njia nimegundua ambayo imewekwa katika Uislamu ya mashehe na wenyewe kusoma, kuliko kukaa nyumbani kwako nasoma kitabu, huenda ukachoka, huenda ukakiacha, huenda usikimalizi, huenda. Lakini ukiwa kwenye darasa, kwanza unajipanga, kisha unalazimika kuelewa chenye unataka kusema, kwa sababu utawaelewesha watu aje chenye wao hujaelewa. Kisha inalazimika watu wapate sweet au wapate yenye itakayokuja baadaye, wapate yani maana wamalize. Unaona kama leo jinsi mlivyosema umetuonja, maana inalazimika nimalize. Kwa hiyo madarasa ni kitu muhimu sana. Jazakumullah khair, Allah kuzidisheni khair kwa na nyinyi pia mnatupa masikio. Allah kulipeni thawabu, na nyinyi mko na fungo lenu likubwa, na bali nyinyi tuko sawa sawa ujira. Mimi kwenye kutoa na nyinyi kusikia tuko sawa sawa ujira, sema tu tunatofautiana kwa ule uchovu, kwa sababu ibada mtu anaipata thawabu kutokana na uchovu. Maswali yako kwa kweli mazuri, maswali yako ni mazuri sana ya kielimu.
Dunia. Sasa nilikuwa kwani shahada zao zilikuwa zinakubaliwa na wenyewe wanasilimu kwa uoga, kwa kuogopa
Sasa swali lako la kwanza limenishangaza kweli. Vipi sasa watu wanasilimu kwa kuogopa mapanga, nia yao inakuwa vipi sasa?
alikuwa ni
Acha hiyo ya mapanga, watu walikuwa wanaingia katika Uislamu kwa nia ya pesa.
bila nia, inakuwa
Na maswahaba wanasema ma dakhalna fil islami raghbatan, sisi hatukuingia kwenye Uislamu kwa kuupenda, tumeingia Uislamu kwa sababu tumesikia Mtume Muhammad anatoa la yakhsha alfaqa, haogopi ufakiri, tukaingia katika Uislamu.
pili Ukiona tule muda wa alasiri unakaribia, unaswali zile rakaa na nilikuwa
Lakini tulipoikaa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam
unatoa salamu au unaswali rakaa nne kwa salamu moja, au unasali kama vile swala ya dhuhuri.
tukaupenda Uislamu kuliko dunia na vilivyomo. Kuna watu wameingia katika Uislamu kwa sababu ya mziki,
Kila utaswali swala ya asubuhi na jioni, na wengine wanasema kwamba
yaani anasikia mziki unahamasisha Uislamu na nini, akaingia. Kwa hiyo ule Uislamu unakubaliwa, ile shahada inakubaliwa maadamu ameitamka
mimi kueleza anasema Mungu kusali
na akakubali kuingia, ingawa yuko na malengo yengine.
ya tano salamu sasa itakuwa nitaboresha itakuwa nitarudi kumaliza
Atakapoboresha ule Uislamu wake basi anafaulu, lakini kama hakuboresha ule Uislamu wake kabaki na yale malengo, amekasirika. Ndio nasikia wanafiki. Unafiki maana yake nini?
pia na ile rakaa nitakwambia za swala ya dhuhuri ilikuwa napendelea kurudia pia vizuri naziswali rakaa
Unafiki hakuingia Uislamu kwa kuupenda, kwa malengo, labda anaogopa wasimuui, labda anaogopa mapanga. Kama tafsiri yake na Abdullah bin Ubay bin Salula waliingia Uislamu sio kwa kuupenda, ni kwa sababu ya kuogopa mapanga.
au naswali kama vile swala ya
Uislamu ushakuwa na nguvu Madina, wakaingia, wakabakia hivyo hivyo, wakaingia motoni, na ni vichwa vya unafiki.
tena nikaendelea kusoma pia nakumbuka na kuenda na Mungu na itakuwa mko mnajikumbusha.
Allah akawaahidia adhabu kali, akasema walladhi tawalla kibrahu lahu alladhi tawalla kibrahu minhum lahu adhabun adhim. Kuna watu wameshikilia hizo habari kichwani, lakini Abdullah bin Ubay bin Salula wana adhabu kali. Kwa hiyo ikiwa kama utaingia katika Uislamu kwa malengo ya pesa, kwa kuogopa mapanga, ukabakia hiyo hiyo hivyo hivyo, huku kubali Uislamu, ukabakia na hayo malengo yako, basi unaingia motoni.
Yaani darasa ni njia
Wa idha laqu alladhina amanu qalu amanna wa idha khalau ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Wakiwa pamoja na waumini wanasema sisi ni waumini, wakiwa pamoja na mashaitani wao wanasema tulikuwa tunawafanyia kejeli, wanahasirika, wanaingia motoni.
Inalazimika kuboresha
Sawa.
kisha inalazimika
Kwa hiyo hawa Waislamu ambao wamesilimu kwa mapanga, wakiboresha Uislamu wao wanafaulu, lakini kama hawakuboresha unakuwa una faida ule Uislamu.
unajua walisema kama ndio msimu nilivyosema
Ndio jibu hilo. Ama swali lako la pili, naam, ile hadithi
nimalize
rahimahullahu mra'an salla qabla al-asri arba'an, Allah mhurumie atakayesali kabla al-asri rakaa nne.
darasa
Allah kujaze khairi da neema.
au
Nakumbuka maswali yako yalikuwa ni maswali mazuri tena ya tatbiq ya pratique, nataka uyaweke kwenye vitendo. Nakumbuka kama sio wewe hili swali limewahi kuulizwa tena kwenye darasa pia za Australia. Je, kuna rakaa nne za kabla al-asri? Ukalijibu zipo nne. Hadithi ni nzuri inshallah. Allah anamhurumia mtu kusali rakaa nne kabla al-asr. Zinasaliwa vipi sasa? Njia mbili, hamna ya tatu ambayo tunayojua. Hizo njia zenye walikuambia zote ni sahihi, hizo mbili, ima kusali rakaa nne salamu mwisho,
Uingia Uislamu kwa sababu
au kusali mbili mbili
la
inakubalika. Hizo njia mbili sahihi. Chukua hiyo kaida, sunna zote za usiku na za mchana as-sahih. Unaweza kusali mbili mbili au kasali nne nne za usiku na za mchana, ndio sahihi.
kwa upendo Uislamu
Za mchana sijui aliyekhalifu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia Makka
na watu inasikia muziki na Uislamu mimi akaingia.
kwenye fathu Makka, alipofungua Makka amesali duha, na wengine wanasema ni swala ya shukr, rakaa nane kwa salamu moja, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, akatoa salamu.
Kwa hiyo
Baadhi ya watu wakasema za mchana zinakubalika, lakini za usiku hazikubaliki.
kwanza
Kwa sababu Mtume anasema mathna mathna, lakini sio kweli.
kuonyesha
Yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna wakati rakaa za usiku alikuwa anasali 8 na 1 2 3 4 5 6 7 8 bila kutoa salamu, kisha anasimama anamalizia 9.
kusema
Sasa mimi nakuwa naona ajabu, baadhi ya ulama wanasema ni mbili mbili tu. Hizi hadithi ni aje?
Mbona hadithi zipo wanazijua ulama, nakuwa nashangaa. Lakini baadhi ya ulama wamesema inajuzu, na hao ulama wamesema kama inajuzu kusali sala za usiku bila salamu, ndio walipatia inshallah. So hadithi ziko wazi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umeona Sheikh Albani aliwajibu baadhi yao kwenye tarikhi, kwenye salatu tarawih. Anasema kuna watu wanakataa, wanasema eti kwa sababu hizo za Mtume amesali 9 kwa pamoja ni witri, lakini wakisali mbili mbili sio witri. Akashangaa sana Sheikh Albani akasema maana ni sala mbili sasa. Kwa hiyo mimi nikisali rakaa 4 kama na 5 si ndio witri, si witri ile. Sasa mambo hayaeleweki. Na katika hadithi ya Aisha anaulizwa swala ya Mtume ilikuwa aje usiku, akasema alikuwa anasali rakaa 4, usiulizi uzuri wake na urefu wake. Kisha anapumzika, anasali 4, usiulizi urefu wake na uzuri wake. Kisha analala, anasali rakaa 3 mwisho wa usiku. Ibn Hajar al-Asqalani amezungumzia hii hadithi kwa uzuri zaidi, akasema hata Badr al-Aini, Badruddin al-Aini amesema, akasema ulama hii hadithi waifasiri, akasema yahtamil, inadhaniwa kwamba alikuwa anasali 4 bila salamu, inadhaniwa kwamba alikuwa anasali 4 bila salamu, na wengine wanasema alikuwa anasali mbili mbili mbili, lakini kana yusalli arba'an fala tasal an husnihinna wa tulihin. Kisha akazungumzia masala tu marefu tu na dalili nyingi kwamba inajuzu kusali rakaa 4 bila salamu. Kwa hiyo na hizo za mchana hizo za kabla al-asr unaweza kusali 4 bila salam au mbili mbili. Sifa moja ndio haijuzu kwenye sala za sunna. Sifa moja. Sifa gani? Kuzisali kama al-asri haijuzu. Unaikaa kwenye rakaa 2 tahiyatu ushasimama au salam haijuzu. Hiyo ndio kaida. Na hata witri haijuzu kuisali kama magharibi. Mathalan unasali rakaa 3, unakaa kwenye 2 bila salamu unasimama, haijuzu. Allahu a'lam. Allah anajua zaidi.
Naam shekhe, na ndugu yetu hapa Mama Mgogo anakaribishwa inshallah.
Naam, jazakallahu heri Ustaz Imran. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alayki salam wa barakatuh.
Barakallahu fikum Sheikh kwa darsa kweli kila mtu atalaumu.
Wa
Darsa lilikuwa litamu likakatikizwa ghafla, sio kawaida yetu kwa kweli. Sheikh vipi? Ana udhuru wala la, anatutoa maziwa mkinywa saa hizi, kumbe kuna mazuri yanakuja, tuwe na subira.
Naam. Naam, naam, inshallah.
Da ziada, tuwe na subira, vizuri vinakuja.
Naam. Naam, naam.
Naam.
Inshallah. Na ziada naye amesema.
Sheikh, kabla sijaingia kwenye da ziada dawa Islamic Daawah Burundi, nafikiri ni yeye kama sikusoma vibaya.
Naam. Ni yeye, ni yeye, ni yeye.
Naam, ni yeye dada, ala muhifadhi.
Amina.
Naam Sheikh, kabla sijaenda kwenye maswali nilikuwa nataka kukuambia toka jana, unajua maana ya kuvaa saa kwenye mkono wa kulia? Ukitaka nitakwambia inbox au hapa maana yake kuvaa saa kwenye mkono wa kulia. Unacheka maana unajua.
Ah, sijui. Sijui.
Nikwambia inbox.
Niambie.
Maanake majivuno Sheikh. No.
Ah.
Yes, ndo waje mambo yao wanasema kuna mtu anavaa saa kwenye mkono wa kulia, mwanamke kwa mwanaume, maanake majivuno.
Hata kusoto, hata kusoto,
Ndo kawaida kawaida.
kusoto ndo kawaida. Sawa. Unajua kwa nini kwambia useme?
Ay, naam.
Kwa sababu masala kwenye dini yapo pia.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Yapo.
Mimi nimeasikia kwa ule baba wa huyu mwenye lebo ya chata Tom Highfield ndo anazungumzia, nikasema tukisema juu ni kafiri, makafiri wa, kumbe tunasikana kwenye dini yako. Alisemaga huyu baba.
Yeye amesema kama kila kusema hivyo kitu ulivyosema wewe.
Ndo pe nimesikilia ukivaa saa kwenye mkono wa kulia ni majivuno na ujeuri.
Aha.
Na
Lakini sasa kwenye dini hawasemi hivyo. Kwenye dini wanamkhalifu huyu jamaa kwa sababu ningekuwa kwenye dini wamesema usingevaa kwenye mkono wa kulia, maana yake nakubali ujeuri. Lakini kwenye dini Kuna ulama wanakataza kuvaa saa kwenye mkono wa kushoto kwa sababu ya kauli ya Mtume swalla sallam, anasema kana yujibuhu tayammunu fi umurihi kulliha.
Naam. Sallallahu alaihi wasallam.
Mtume swalla sallam alikuwa anapenda kufanya kwa upande wa kulia kwenye mambo ya kheri. Mambo yote ya kheri alikuwa anapenda kutanguliza mkono wa kulia, na mambo yote mabaya atanguliza mkono wa kushoto. Unaona? Mathalan kuchanua anaanzisha mkono wa kulia, kuoga janaba mkono wa kulia, salamu mkono wa kulia, kula mkono wa kulia, mafuta mkono, kujipaka mafuta unatanguliza mkono wa kulia, kunywa mkono wa kulia. Kwa sababu saa haikuwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakasema ulama wenye wamediriki saa na saa, kwa sababu pete alikuwa anavaa mkono wa kulia, pete alikuwa anavaa mkono wa kulia. Lakini kuna ulama wengine wanasema inajuzu hata mkono wa kushoto, kwa sababu kuna hadithi inasema alikuwa anavaa pete kwa mkono wa kulia na wa kushoto. Kwa hiyo kwa hayo masala, huyo Mkristo aliyesema kwamba ni alama majivuno hajapatia.
Barakallahu fikum.
Yakum yakum.
Naam, maswali yangu ni mawili Sheikh.
Naam.
Hapo penye wanasema Waislamu walikuwa hiyo sheria hapo au kwenye ilikuwa wakati wa Mtume Muhammad na hivi ishakatolewa au inaendelea kusilimisha watu kwa upanga na kwa nguvu. Na swala la pili Sheikh, aka video ka Sheikh Sudais kamepita ti amesapoti Maulidi. Je, ulijaliwa kukaona? Juu kalipita kwenye taarifa la mashehe. Barakallahu fikum.
Wayaki. Maswali yako mazuri, maswali yako mazuri kwa kweli. Swali la kwanza la kuhusu kusilimisha watu kwa panga. Kusilimisha watu kwa panga, tukisema kwa panga ni neno la ufupi, lakini inabidi tulichakachua sababu kwa kauli ya Allah, la ikraha fi din, haifai kukeleshana kwenye dini, kuingiza mtu kwa nguvu. Lakini kwa sababu mathalan kama hivi, tazama nchi za Ulaya, si wanakulazimisha utoe skat au wanakulazimisha utoe tax, kwa sababu labda wanakushughulikia baadhi ya mambo, watatengeneza mabarabara yatakusaidia wewe utapita yemu, watatengeneza majardin yatakusaidia wewe utaingia yemu. Kwa hiyo kwenye nchi ambayo uko yemu unahitajika kutoa baadhi ya pesa kwa sababu ya kuchungia usalama wako hata na vitu vingi. Sasa na Waislamu walipokuwa na nguvu wakafungua vijiji, kwa kiingia kwenye kijiji hawamlazimishi mtu kusilimu, lakini ni khiari tatu. Ya kwanza, silimu kwa kutaka kwako, sio kwa panga. Ukikubali kusilimu fabiha wa ni'ma, safi. Ukikataa kusilimu wanakuachia ukafiri wako, lakini wanakuambia itabidi utoe jizia, ni kiwango cha pesa kwa sababu ya kuchungia usalama wako na kukutengenezea nchi, na wewe uko miongoni mwa wale watu wenye ile nchi ambao mnastahili kuchangia ile jambo. Si katika busara wewe kushiriki kwenye vitu ambavyo hukuchangia. Kama leo tutataka tufanye mihadhara, ni vizuri na wewe uchangie. Kama tutafanya laidi, ni vizuri na uchangie, sio ujikaushe uje tu. Ndivyo kisi ilikuwa katika Uislamu. Sasa ewa, hii nchi ishakuwa Waislamu, inabidi Waislamu kama kisi wanavyotoa zaka, na nyinyi wasiokuwa Waislamu inabidi mtoe jizia. Ukikataa ndo mapanga sasa. Wewe unaonekana kama wewe unakuwa mkaidi. Kama leo kwenye nchi za Ulaya ukikataa kutoa tax, wanafanya nini? Unaingizwa kwenye gharama fulani fulani, kwenye gharama fulani fulani ambazo zitakukost. Ndivyo kisi ilivyokuwa. Kwa hiyo tukisema kama wameogopa mapanga ni neno tu la ufupi, lakini urefu wake ndo huyo, ili mtu asije kuuliza mbona Allah amesema hakuna la ikraha fi din, hakuna kutezana nguvu kwenye dini, hakuna kuingizana kwenye dini kwa nguvu. Ama swali lako la pili kuhusu ka video ka Sudais, Abdurrahman Sudais, Allah yahfadhhu wa yar'ah fa innahu habibun lana, Allah muhifadhi na mlinde, ni kipenzi chetu. Nimekaona wakati video, nimekaona, lakini ni watu wa maulidi ndio walifanya utapeli. Wamechukua ile video wakakata neno laisa. Laisa manake hapana.
Na wanafanya hata mimi kwenye video zangu washakafanya hii. Kuna video yangu moja washakata. Anakubali maulidi. Nilikuwa nimesema, walikuwa wanauliza swali, je, maulidi kuna ulama wakubwa wameifanya? Nikasema ndiyo, kuna ulama wakubwa wameifanya, wakakata. Ikaonekana kwamba mimi nakubali kama ulama wakubwa wamefanya maulidi, kwa hiyo na support maulidi. Wakaandika kabisa kwenye video pale kwenye Facebook, wakaandika kabisa Sheikh Abdul Hamid ana support maulidi. Sasa mimi ndiye sina elimu, mimi mtu mdogo nazushiwa hivyo. Wewe unadhani vipi kwa maulama wakubwa? Kakazagaa kabisa mpaka kuna mtu mmoja kanirusha, Sheikh, nasikia naona support maulidi. Ndio nikamwambia ile Ustaz Al-Habib Kudra achukue ile video yote aikate vizuri jinsi nilivyo aikamilishe. Nikasema ulama wako wakubwa wamesapoti maulidi, akiwepo Bin Hajar, akiwepo Suyuti, lakini wamekosea, makosa yao ni kadha wa kadha wa kadha. Yaeleweka. Na ile Abdurrahman Sudesi ni hivyo hivyo, amesema watu wa maulidi sio kwamba wanafanya hiyo maulidi watapata thawabu au wanafanya kitu kizuri, sio kwamba hii, sio kwamba wakaitoa maneno yakabaki kwamba watu wa maulidi wanafanya kitu kizuri ambacho kina malipo na kadha wa kadha. Kwa hiyo waongo tu, na hii ni ajabu sana kwa vitu vibaya. Vitu vibaya watu mpaka vitetea wanatumia uongo, lakini vitu vizuri, hii ni dalili ya kwamba maulidi ni kitu kibaya, kwa sababu ilikuwa ni kitu kizuri hawangehitaji kutetea kwa kuweka utapeli. Kitu kizuri hakitetewi kwa kuweka utapeli, dalili zake ziko wadhiha kashamsi fi rabi'ati nahar, ziko wazi kana kwamba ni jua. Yani maana hiyo ni dalili ya kuonyesha kama maulidi ni kitu kibaya. Kwani kwa sababu wanaitetea kwa utapeli na uongo, na kitu kizuri huwa hakihitaji utapeli. Kitu kizuri kinajiuza, wanasema Waswahili. Kitu kizuri kinajiuza.
Navunja.
Dalili zake ukiambia mtu apinge dalili zake, lakini zinaeleweka. Kama maulidi ingekuwa ni kitu kizuri, hawangehitaji kufanya vituko na uongo ili kuitetea maulidi.
Vunja.
Kwa hiyo ndivyo jinsi ilivyo, wallahu a'lam.
Navunja. Navunja.
Naam, na dada yetu hapa da Ziada anakaribishwa inshallah.
Naam,
Navunja.
wa alayki salam wa barakatuh. Asante, asante, asante. Naam, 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 naam. Ni kweli Mtume swalla sallam alikuwa na visuko vitatu huku nyuma, na tushaizungumza hiyo hadithi kwa mapana na sehemu ambapo ipo kwenye vitabu vya elimu. Alikuwa na visuko vitatu huko nyuma huko, kwa sababu nywele zake zilikuwa zikiwa nyingi zinamwaga, sasa zitamsumbua wakati wa vita, kupanda farasi na kadhalika, zinaweza kuingia kwenye macho, ndio anazisuka huko kuzibana zisitaharak. Sio eti Mtume anasuka kichwa kama wanawake, mambo ya unamke, anasuka kichwa kizima eti ni sunna. Sunna ni wewe ukiwa na nywele nyingi unazibana huko nyuma hizi kama shinyo vile. Sasa anabana anazisuka misuko mitatu. Unaweza ukabana ukafunga shinyo msuko mmoja au mitatu. Sasa nimeona vijana wengi wa Ulaya wanaanza kusuka eti ni sunna. Hiyo sunna imetoa wapi nyinyi? Wapi Mtume alisuka kichwa kizima? Kusuka kichwa kizima ni mambo ya wanawake. Na wewe ukiwa na nywele nyingi zinakusumbua, ndo sabana huko nyuma bana, unatusukia kichwa kizima, taolewa ni? Sio kweli, sio kweli. Mambo ya akina dada hayo ni mambo ya kina kina dada, sio mambo ya wanaume. Kwa hiyo watu naam, wanaruhusiwa na swali lako lizuri au imekuwaje? Swali lako lizuri mashaallah. Naam, jazakillahu khair dada kwa swali hilo lizuri, na wewe ni katika watu ambao wana juhudi katika dada zetu wana juhudi. Allah tunakuombea dua akuwafikishe, na TV yako ya Swahili inawafaidisha watu sana, hasa ule mtindo wa kurusha na vitabu, watu walikuwa wanafaidika sana mashallah. Mpaka nikitaka kutizama baadhi ya video huwa natizama kwenye TV yako kwa sababu ya kufuata yale maandishi na kuzidi kufaidika. Naam, hiyo ya Hasan Basri, sijui kama utakuwa umeshaisajili au ushaiweka kwenye ile video yako kwa maandishi. Ni kwamba mimi nitakuwa mara nyingi najihimiza kitu chochote, kitu ambacho gisi walivyoandika mkitabu nasoma hivyo gisi hivyo mkitabu. Labda iwe mimi labda iwe kitabu cha kutumia wewe si ambacho mimi natumia, ndio unaweza kukutana pako tofauti kidogo, maana nishagaliona hilo kwenye baadhi ya darasa ambazo ukirusha ukiweka kitabu, kuna wakati nasoma kitu naona kwako kiko tofauti, inakuwa chapa ya umechukua wewe ni nyingine na mimi nimechukua nyingine. Kwa hiyo mimi najihimizaga ninaposoma kitabu yale yale kwenye kitabu ndio na nukuu, labda au hata ikiwa ni kosa na nukuu vile vile tena kosoa. Mathalan kama kuna wakati naweza kusema Ali ibn Abi Talib karrama Allahu wajhahu, hii haikuzoeleka kwa watu wa Sunni kumwombea Ali karrama Allahu wajhahu. Nikiona kwenye kitabu nitasoma hivyo hivyo, acha nitakosoa. Kwa hiyo nimerudi kufungua kitabu haraka haraka nihakikishe kama nitakuwa nimekosea au ndivyo jinsi ilivyo. Nimeona hapa kwenye chapa yangu itakuwa ni chapa ya Sheikh Wail Ahmad Abdurrahman, ndo anasema kwenye karatasi yake ya 346, waqala rajulun lilhasani albasri radiyallahu anhu. Sasa je, ni sahaba? Jibu si sahaba. Hasan al-Basri si sahaba, amediriki maswahaba ni watabi'i. Bora tumezoea ridha ni kuwaombea maswahaba. Naam, ndio ada. Ukimtaja sahaba unamwombea radhi. Ukimtaja kinyume na sahaba akiwa ni katika ulama wakubwa unamwombea rahma. Kawaida tunasema Hasan al-Basri rahmatullahi alayhi au rahimahullah, lakini inajuzu sometimes, inajuzu mara kidogo, isi ndo ada. Kama gisi swalatu wassalam ni kwa mitume, lakini pia inajuzu kwa asiyekuwa mtume kumwombea swala, lakini isiwe ndio ada. Hata mtume alifanya hivyo sallallahu alaihi wasallam, akamwombea swala baadhi ya watu sallallahu ala ali abi Aufa, mtume amesema hivyo sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo unaweza kumsema mtu akamwambia Allah kusalie, kwa kweli Allah kusalie, mtu wa kawaida sallallahu alayhi, ukamwombea dua mtu wa kawaida ni juzu, au kamwombea ridha, Allah kuridhie, radhiallahu anka, ni juzu. Au kamsema wako shakufa, Allah mridhie, ni juzu, lakini isiyo ndo aya. Mara nyingi mtu asiyekuwa sahaba muombee rehma, na sahaba muombee ridha, na mitume waombee swala. Hivyo ndio jinsi, hamna dalili ya waziwazi huyo mpangilio, lakini ndo amalul muslimin min ahdi sahaba ila yaumina, ndivyo jinsi kuanzia wakati wa maswahaba mpaka leo ndio jinsi Waislamu wanafanya. Kwa maana hiyo, kwa sababu hakuna dalili ya waziwazi, ndio maana inajuzu uvuruge huyu mpangilio, inajuzu kwa sababu hakuna dalili ya waziwazi. Mtume amesema, mitume ndio msema sallallahu alaihi wasallam, maswahaba sema radhiallahu anhu, watu wengine sema rahmatullahi alayhi, hamna dalili ya waziwazi, kwa sababu hata maswahaba wakati wao walipokuwa wakiifa, mtume alikuwa anawaambia rehma.
Naam, Allah anasema laqad radiya Allahu 'anil mu'minin, laqad taba Allahu 'ala laqad radiya Allahu 'anil mu'minin. Naam, Allah anawaridhia masahaba. Hii ni dalili, lakini haiko wazi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi, ni dalili lakini haiko wazi ya kumsalia mtume na kuombea ridha masahaba, na hivyo basi watu wakifa baada ya hapo. Kwa hiyo ukiona hilo kwenye kitabu wala lisikupe wasiwasi, linajuzu sometimes. Wallahu a'lam.
Naam Sheikh.
Naam.
Kuna ndugu yetu mwingine hapa aliandika swali, anasema swali liko nje ya mada. Alikuwa anauliza, anasema katika kuswali, mtu akiswali peke yake kwake, je, raka ya pili ni lazima kumaliza atahiyatu yote au anaweza kusoma asimalizi akaimalizia kwenye raka ya nne? Anasema kuna baadhi ya walimu wanasema mtu kutokumaliza atahiyatu ndani ya swala ni uvivu na hakuna atahiyatu ya pili, au ni aidha mtu kuisoma yote akimaliza iwe raka ya pili au raka ya nne. Je, ni sahihi au hapana? Jazakallahu khair.
Wayake. Haya masala yako na khilafu kwa ulama tangia zamani. Nadhani madhhabu ya jamhuri ya wengi wanasema kwamba ile tahiyatu ya kwanza usimsalimu mtume, useme tu tahiyatu. Ile ya pili ndio msalimu mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ni madhehebu ya wengi katika ulama, na pako madhehebu ambayo naitakidi hivi sasa kama ndio sahihi kwamba ile ya kwanza inabidi useme tahiyatu na umsalie mtume, ile ya mwisho useme tahiyatu umsalie mtume na uongeze Allah kukinga na vile vitu vinne. Insha Allah. Kuna watu wamenirudishia clip, sijajaliwa kutazama, nitakatazama insha Allah, kisha nitabainisha. Lakini mtu kusema kwamba ni uvivu, vipi tuseme ni uvivu? Kwa sababu ni masala yako na khilafu. Ikiwa kama wale ulama walisema kama hakuna kuiweka ndio walipatia msala, kuna khilafu, hauwezi kusema kama hawakumalizia ni uvivu. Cha muhimu hapa ni kutizama kauli sahihi ni ya wapi, lakini usiwatii dosari wale wenye wanakhalifu kauli yako, na ni katika kauli za ulama. Imam Ahmad anasema la yanbaghi lilfaqihi an yahmila an-nas ala madhhabihi, haimfai mwanailmu kuwalazimisha watu kufuata anavyoona yeye. Au unaweza kuwa uliona hiyo kauli na ndio sahihi, inshallah ndio raji, lakini wenzako hawajaona. Kwa hiyo usiwakaripie wenzako. Inshallah masala nitayaleta kwa uzuri, nitoa ahadi nisome hizo dalili vizuri, na dalili ambayo inaonyesha kwamba tahiyatu ile ya kwanza ile ndogo usome tahiyatu na umsalie mtume, ama ile ya mwisho ndio unaongeza kujikinga na vile vitu vinne. Ile ya kwanza hautaweka vile vitu vinne, ile ya mwisho Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam, min adhabi qabr, wa min fitnati al-mahya wal mamat, wa min fitnati al-masih dajjal. Hiyo vitu vitatu ni wajibu inshallah kwa ile tahiyatu ya mwisho. Kisha unaleta dua zako zingine zingine unaomba. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba mtu ukimaliza hizo ukimaliza kumuomba Allah, ukimaliza tahiyatu hizo dua, omba dua zako, ndio wakati wa kukubaliwa. Ukimaliza tahiyatu, omba dua zako, usifanye haraka ya kusimama. Unaomba kwanza hivyo vitu nne, unaomba na zingine. Kama Hasnain anasema kwamba na yeye ameona kama hiyo kauli ya pili ndio sahihi, jazakallahu khair, Allah mjazie khair kwa faida yake hiyo. Naam. Imran, kuna swali lingine?
Naam, niko naliweka sawa hapa. Swali lingine linasema kuhusu swala duha. Anasema mtu akiamua kusali rakaa nne na kutoa tahiyatu moja kwenye rakaa ya mwisho, je, akiwa atamaliza kusali rakaa mbili za mwanzo, akianza rakaa ya tatu atasoma suratul Fatiha tu au atasoma suratul Fatiha na sura aipendayo kwenye rakaa zote nne atakazosali?
Shukran.
Afwan, al-amru fihi saa, yote inakubalika. Unaweza kusali kama gisi wanaposali tarawih vile, unaweza kusali yaani kila rakaa suratul Fatiha na sura baada yake. Na mimi nafanyaga hivyo, ili nikutoe uoga, kwa sababu hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiulizwa swali, tumefika sehemu alingatwa kiongozi wao, tukawaomba kabla ya kumsomea ruqya watupe mbuzi. Mtume anajuzu kula hizi mbuzi. Mtume anaambia sawa, kama mko na Mtume anaambia kabla ya kujibu swali, kama mko na fungo nipe na mimi, anakula ili kuwatoa hofu kama ni sahihi. Kwa hiyo mimi nafanyaga hivyo, nikisali zile rakaa za duha kwa kufatanisha, nikifika ile ya tatu naendelea na Suratul Fatiha na sura baada yake, na ile ya pili na ile ya tatu ya nne ya zote Suratul Fatiha na sura baada yake. Inajuzu kwa sababu kwanza kuna mtu anataka kufanya zako muraja ndani ya swala, una profitie, unaweza kusoma hata juzu nzima kwenye rakaa nne au nusu juzu kwenye rakaa nne, unazisoma zile sura baada ya Suratul Fatiha, sio vibaya, sio vibaya. Pia ukiamua kusali kama sala ya faradhi ukasoma alhamdu na sura kwenye rakaa mbili za mwanzo, kisha mbili za mwisho ukasoma tu alhamdu bila kusoma sura al-Fatiha, sura al-Fatiha bila kusoma sura baada yake, yajuzu inshallah, na yenyewe inajuzu. Al-amru fihi saha, hilo ni jambo ambalo limerahisishwa kwenye sheria. Naam.
Naam Sheikh, kuna swali lingine hapa mtu anauliza anasema eti kuna aya ambazo Allah alizibana kwa kuziweka kwenye hadithi, hakuziweka kwenye Qur'ani.
Eti
Eti kuna aya ambazo zenye Allah aliziweka kwenye hadithi hakuziweka kwenye Qur'ani.
aya ambazo Allah amesema kwenye hadithi hiyo, ama neno hayako sawa sawa, hayako sawa sawa. Aya ambazo Allah hakuziweka kwenye Qur'an akaziweka kwenye hadithi, haya mambo haya maneno hayako sawa sawa kabisa. Swali haliwezi kuulizwa hivyo. Labda akisema kuna aya zilizovutwa ikabaki hukumu yake, ndio kisi yalivyo kwenye vitabu vya ilmu. Aya zimevutwa hukumu yake ikabaki, na tutazipata wapi? Tutazipata kwenye vitabu vya hadithi. Naam, ndivyo gisi ilivyo. Yamhu Allahu ma yashau wa yuthbit, au sanjahakikisha mwenyewe, na ndio matamshi Allah ametamka. Tusitafuti matamshi yengine mapya ya kutaka kuleta ubishi. Kuna baadhi ya watu wanatamka matamshi kama ya kutaka kuleta ubishi. Simtuhumu aliuliza swali kama iko miongoni mwao, lakini hao matamshi nimeyazoea kwa watu wabishi, ndio wanaulizaga hivyo, eti Allah ameacha kuandika aya kwenye Qur'an akaandika kwenye hadithi. Ma hadha, swali gani? Kwa hiyo sahihi, Allah amevuta aya zingine kwenye Qur'an, yamhu Allahu ma yashau wa yuthbit, anavuta atakayo na athibitisha. Na hizo aya ukizitafuta kwa leo utazipata kwenye hadithi, utazipata zimebaki kwenye hadithi, kwenye Qur'an. Ma nansakh min ayatin au nunsiha na'ti bi khairin minha au mithliha. Allah kwenye Qur'an anasema ma nansakh min aya, tuvuti aya au nunsiha au kuisaulisha, na'ti bi khairin minha au mithliha, tunaita ya khairi kuliko yenyewe au mfano wake. Kwa hiyo zipo aya ambazo kwenye Qur'an hazipo, zimefutwa kwenye Qur'an, lakini hukumu yake na utazipata kwenye vitabu vya hadithi. Miongoni mwazo kauli ya Allah tabaraka wa taala, ma mala ibnu adam sema aya inasema law kana libni adama wadiyani min dhahabin latamanna an yakuna lahu thalith wala yamla'u batna ibni adam illa turab. Mwanadamu hakujaza mwanadamu akiwa na milima miwili ya dhahabu atatamani watatu, na tumbo la mwanadamu halijazwi isipokuwa na udongo. Na nyingine Allah akasema ashaykhu washaykhatu idha zanaya farjumahuma albatta nakalan min Allah wallahu azizun hakim. Hii na yenyewe kwa kwenye Qur'ani haipo, utaipata kwenye vitabu vya hadithi. Allah ameshaivuta kwenye Qur'ani. Kwa hiyo kuvuta kwa sampuli mbili, kuna aya zimevutwa hukumu, lakini ziko kwenye Qur'ani hatuzitumii, lakini ukisoma unaisoma kwenye Qur'ani, kama kauli ya Allah tabaraka wa taala, walladhina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwaja wasiyatan liazwajihim mata'an ila alhawl ghayra ikhraj. Mwanamke akifiliwa atakaa eda mwaka mzima. Hii aya ipo kwenye Qur'an, tunaisoma mpaka leo, Sura Al-Baqara aya 200 na aya 280 pale takriban tunaisoma kwenye Qur'ani, lakini hukumu yake haipo. Na aya nyingine, wallati yatina alfahishata min nisaikum fastashhidu alayhinna arba'atan minkum fa in shahidu famsikuhunna fil buyuti, mkimkamata mzinifu mfungeni kwenye nyumba, hata yatawaffahunna almaut. Kimfunga mke wako mizini ni kumfunga mpaka atakapokufa, yani kifungo cha maisha. Hii aya kwenye Qur'an, Sura Nisa, lakini leo haitumiwi. Kwa hiyo kuna aya zimevutwa hukumu hazitumiwi, lakini tunazisoma na tunapata thawabu. Herufi yake moja tunapata sawa sana 10. Na kuvuta kwa pili, kuna aya ambazo zimevutwa kwenye Qur'ani kisomo chake kikatolewa, lakini hukumu yake inaendelea mpaka leo. Ndio hizo nikusomeeni mbili kabla hizi zimetoka kusoma sasa hivi mbili. Nikasoma hiyo lau kana libni adam wadiyani min dhahabin latamanna an yakuna lahu athalith wala yamla'u batna ibni adam illa turab. Hii ni aya imevutwa kwenye Qur'an, lakini hukumu yake inaendelea mpaka leo watu wako hivyo hivyo kisi Allah alivyowasifia. Na nyingine asheikhu washeikhatu idha zanaya farjumahuma albatta nakala min Allah, Allah azizun hakim. Na sampuli ya tatu, kuna aya ambazo zimevutwa kisomo na hukumu, kisomo hakipo na hukumu haipo, na hata Allah amezisahaulisha zimepotea, zipo. Hata ukizitafuta kwenye vitabu vya elimu unaweza ukazikosa aslan, kwa sababu Allah anasema au nunsia, tunazisahaulisha kabisa, tunazipoteza. Na ndio pale Ubay bin Ka'b akasema Suratul Ahzab ilikuwa ni ndefu sana, ilikuwa ni ndefu sana kama Suratul Baqara kama alivyosema hivyo, au kama qala. Sasa ziko wapi zingine? Hata kwenye vitabu vya hadithi utazipata. Allah amesha nunsia, amesaulisha, zimepotea. Wallahu alam. Allah zaidi. Tumalize eti mradi.
Naam, kuna maswali yangine mawili hapa, sisi tuyasome au tuyawekeze.
Basi apige tujibu haraka haraka.
Limoja la haraka haraka ni kwamba ni kaka yetu anauliza, anasema kama hakusahau alikuwa anajua Umu Salama anaitwa Hindu. Je, swali lake alikuwa anauliza ni Hindu wa Abu Sufiani au?
Hapana, hapana. Hindu wa Abu Sufyan alikuwa ni mtoto wa Utba ibn Rabia, na alikuwa ni mke wa Abu Sufyan, na Abu Sufyan amekufa baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hakuachana naye. Itakuwa vipi awe mke wa Abu Sufyan au mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Itakuwa vipi? Kwa sababu mume wa Umu Salama alikufaga baada ya vita Uhud, fima azkur ya Uhud, kama sio Badri, Uhud ndio dhana yangu ya nguvu, ndio alikufa mume wa Umu Salama Hindu, aitwa hivyo Hindu, naam, alikufa ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abubakar akaenda akamchumbia akamkataa Abubakar, Umar akaenda akamchumbia akamkataa, Mtume akaenda kumchumbia akataa kumkataa, Mtume akamkubalia kumkataa, akaendelea pale pale anamwambia maneno na nini na nini. Umu Salama akisema hivi, Mtume anaongeza mambo mpaka Umu Salama mwisho akakubali. Hapo na hapo anamsifia Mtume, alikuwa anajua kuchumbia, anatafuta maneno ya kuchumbia. Sasa huyo ni Hindu. Na yeye alikuwa ni Kurashia, na yeye alikuwa Kurashia, lakini Hindu ule wengine ni Hindu bintu Utba ibn Rabia, mke wa Abu Sufyan, na ameishi na mume wake, hawajapeana talaka, na alimzika Abu Sufyan mume wake, na Binti yake ni fima adhkur, kama sikusahau, binti yake ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaitwa Ummu Habiba. Ummu Habiba kama atakuwa ni sio binti wa Hindu, lakini mtoto wa Abu Sufyan, ni binti ya Abu Sufyan. Na kwenye kisa cha Khalid tutamzungumza inshallah wiki nyingine, jinsi Mtume alivyomchumbia huyu Ummu Habiba, tutamzungumza inshallah. Nilikuwa nataka kumzungumza leo, lakini leo tumeleta kwa kifupi. Naam.
Naam shekhe, na lingine alikuwa anasema Mtume swalla salam alikuwa ananyoa, funga nywele mara nne. Alafu na la mwisho ni kwamba anauliza, anasema Omar ibn Khattab alikuwa anaoa wanawake, alikuwa akizaa watoto wawili anaacha, anaoa tena, akizaa watoto wawili anaacha. Alifanya hivyo mara ngapi?
Umar ibn Khattab alikuwa hilo silijui kwa Umar. Silijui hilo kwa Umar kama alikuwa akioa wanawake akizaa watoto wawili na waacha, silijui. Labda Al-Hasan ibn Ali ndio inasemekana kwamba alikuwa akiwa mwanamke akishazaa mtoto mmoja anamuacha, anaoa mwingine. Alipata kuwa wanawake 50, na sababu ni familia za wanawake ndio zilikuwa zinamletea afanye hivyo kwa sababu ya wapate vijukuu kwa kwenye kabila la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama Umar, niko na visa kadhaa hapa vinaonyesha kwamba hiyo kauli sio sahihi. Labda hiyo imetokea kwa wanawake wengine wachache, lakini kuna wanawake hapa niko nao wa Umar hakuwapa talaka. Kama mke wake nadhani atakuwa ni wa mwisho, anaitwa nani yule mwanamke wa mwisho Umar alimuoa, alikufa naye, hakumpa talaka. Na pia namsahau jina lake mwanamke wake wa mwisho, na mke wake aliyemuoa wa kwanza zake na Hafsa kina Ibn Umar, alimpa talaka, sikumbuka kama alimpa talaka. Hivyo vyote ni visa ambavyo vinaonyesha kwamba kusema eti ampe talaka shazaa wawili sio sahihi, kwa sababu iko na mke wake alimzika, na mke wake wa kwanza alizaa zaidi ya mtoto mmoja, zaidi ya watoto wawili. Na kisa kingine kinaonyesha kama hiyo inaweza kuwa sahihi ni ule mwanamke alimpaga talaka. Kuna mwanamke alimpaga talaka, alimzalia mtoto mmoja, wakampigania yule mtoto, wakagombana yule mtoto. Maisha baada ya ndoa, maisha baada ya talaka. Nitaka kusema hicho kisa wakati ukaniishia kule kwenye mhadhara wangu wa Belgique. Umar radhiallahu anhu alimuoa mwanamke akazaa mtoto akampa talaka. Alipompa talaka, siku moja Umar akamwona yule mtoto yuko anatembea, yuko kama ni haram, kama ni Madina. Umar akamchukua yule mtoto, akamwambia mtoto wangu utaishi naye aje? Yule mwanamke akamwambia au ni mtoto wangu, akampigania. Wakaenda kwa Abubakar. Abubakar ilikuwa ni wakati wa Abubakar. Abubakar akamhukumia yule mwanamke ndio atamlea mtoto, akamnyang'anya Umar, sababu mtoto mdogo lazima mama yake ndio amlee. Akamnyang'anya Umar, akampa yule mwanamke. Na hiyo ni dalili kwamba wazazi wawili wakigombana, watoto wangaliki wadogo, mwatawalea ni mwanamke. Kwa hiyo hapa akungoja wawili ndio ampe talaka, alimpa kwa mtoto mmoja, ndio kisa kinavyosema, kwa sababu alimpigania mtoto mmoja, kwa wawili angepigania wawili. Kwa hiyo kisa cha Umar kama alikuwa anaoa wanawake anawaacha akishazaa watoto wawili sikijua. Na elimu ni bahari, kama yeye iko nafasi ambapo alipata, iko na dalili atupe, tukatizame na hivi visa vya hao wanawake wengine, basi tutatafuta jinsi ya kukusanya hivyo visa ikiwa kama ni sahihi na inawezekana kuvikusanya. Tunaweza kusema labda ameweza kuwa alifanya wanawake watatu hivyo, kama dalili ipo, anaweza kuwa alifanya wanawake watatu hivyo, lakini hakufanya wengine. Lakini dalili zetu tuko nazo, kuna wake zake, kuna wenye alimzika, mmemsikia hapa alimzika, kuna wengine alizaa naye mtoto zaidi ya mmoja, fi maazku kwa sina kukumbuka, na kuna wengine alimpa talaka, ilikuwa na maisha za mtoto mmoja, sio wawili. Wallahu a'lam.
Naam shekhe, tunamaliza inshallah. Allah kubariki.
Sawa, inshallah, jazakumullah khair. Allah kujazeni khair na nyinyi wote. Assalamu alaykum wa rahmatullahi.